Wake.
Kutoka kwa Mola wake, na Waislamu
Ehe, mpe. Tunaambiwa mtu wa kwanza ameamini ni Mtume Muhammad, na ameamini yale yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mungu wake, na Waislamu pia wameamini hayo hayo, na yaliyoteremshwa kwa Muhammad ndio hiyo Qur'ani. Yeye ni wa kwanza kuiamini na sisi tumeiamini. Mpaendelee sasa.
Waislamu pia wameamini hayo.
Ehe, wote Waislamu wote pamoja na Mtume Muhammad.
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
Mpe. Kitu ya kwanza, Waislamu wote wamemwamini nani? Ongea kwa maiki. Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe unatakikana umwamini huyo Mwenyezi Mungu mmoja. Hiyo ndio imani ya kwanza ya Waislamu wote duniani, wamemwamini Mwenyezi Mungu. Ya pili,
na malaika wake
mpe. Kisha baada ya kuamini Mwenyezi Mungu, tunaamini malaika wa nani? Wa Mungu. Malaika ni invisible creatures, hatuwaoni, lakini tunawaamini kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wapo, na tunawaamini malaika wa Mwenyezi Mungu wote. Hatuamini mashetani, tunaamini malaika, kwa sababu kinyume ya malaika ni mashetani, pia hawaonekani, lakini hao malaika ambao ni wa Mwenyezi Mungu tunawaamini na ni wazuri. Mpe aendelee sasa.
na vitabu vyake
Mpe. Kitu nyingine tunaamini ni vitabu vya Mungu. Viko vingi, lakini kuna vinne vikubwa. Kuna Taurati aliyopewa Musa, Zaburi aliyopewa Daudi, Injili aliyopewa Yesu na Qur'ani aliyopewa Muhammad. Hizo ndio vitabu vinne vikubwa. Vitabu hivyo tunaviamini. Vitabu ni vingi, ni moja vingi. Kwa hivyo vitabu vyote vya Mungu tunaamini. Endelea.
na mitume yake.
Na mitume yake, yani manabii wa Mungu. Unaelewa? Manabii, mitume ni wengi, ni wachache? Ni wengi. Mitume yani manabii. Tunawaamini manabii wa Mungu wote. Mtaendelee, ingawa nyinyi hamuamini manabii wa Mungu wote, kuna baadhi mnawakataa. Endelea.
Nao hao Waislamu na mtume wao
Hao Waislamu na mtume wao husemaje?
husema hatutofautishi baina yote katika hao,
Hatutofautishi baina ya katika hao.
wote
Wote tumefanyaje?
tunawaamini,
Wote tunawaamini.
na husema tumesikia na tumetii.
Tumesikia na tumetii. Sami'na wa ata'na. Nyinyi ni wale wanasema sami'na wa asaina. Ndio tunataka kukutoa hapo wa asaina, useme sami'na.
Wadana.
Mpe. Unasikia manabii na mitume wote wa Mungu, manabii wa Mungu wote tunafanyaje? Tunawaamini. Na si Qur'ani tu, hata Biblia imesema uamini Mungu na uamini manabii wote wa Mungu. Kwa sababu ukisema manabii wote wa Mungu mpaka Muhammad anaingia. Mkikataa Muhammad, maana yake kuna wale mnawaamini na kuna wale mnawakataa. Sijui kama tunaelewana. Hata Bible imesema hivyo. Umefika 20:20.
Aya 20:20 kitabu cha Nyakati wa Pili nasema,
Inasemaje? Sikiliza hiyo.
wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Endelea.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda
Akasimama akasemaje? Akasemaje? Nisikieni enyi watu wa Mukuru kwa Njenga,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
wenyeji wa area hii.
mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Mpe. Ya kwanza tunaambiwa muaminini Bwana Mungu wenu mtathibitika. Sawa? Kwa hivyo ya kwanza ni kuamini nani? Ongea kwa maiki. Kumwamini nani? Mwenyezi Mungu. Ndio mtathibitika, kalbi zenu zitakuwa thabiti. Ya pili, mpendelee.
Waaminini manabii wake,
Manabii wake.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Mpe. Manabii wengi moja. Kwa hivyo ya pili, waaminini manabii wake ndipo mtafanikiwa. Ukiamini manabii wa Mungu wote utafanikiwa. Ukimwamini Mungu na ukaamini manabii wake, moyo wako utakuwa thabit Na utafanikiwa. Uko tayari kuwaamini manabii wa Mungu wote? Uko tayari kuwa Muislamu? Uko tayari kuwa Muislamu? Eh?
Iko sawa, lakini
Mbona sasa, what's the problem? Why? Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Mkono juu. Waislamu mkono juu. Waislamu takbir. Takbir. Haya, hebu ngoja niangalie zetu katika Ukristo. Hebu Wakristo mkono juu, Wakristo. Wakristo wanaompenda Mungu. 1, 2, 3, 4. Mko wengi eh? 6, 7. Salala. Basi viti viongezeke. Viti viongezeke. Haya. Hebu Wakristo mkono juu niwaone tena. Wakristo, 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 Wakristo. Haya baba, wewe na wewe na huyu wa nyuma njoni mnisalimie. Na huyu dada pia, dada pia njoo. Dada pia njoo. Njoo nisalamie salamu ya Mungu tu. Njoo dada. Njoo dadangu. Usiwe na wasiwasi, kuja kabisa.
Filatop. Alafu Waislamu
Dada, habari yako dada? Uko salama? Unaitwa nani?
viti.
Unaitwa nani?
Mercy.
Masi, Masi. Masi manake ungekuwa Muislamu ungekuwa unaitwa Rahma. Rahma ndo Masi kwa Kizungu. Nauliza hivi, njoo njoo. Njoo dada, mbona unarudi sijamaliza? Hebu ametoroka. Haya, kaa hapo usikilize. Haya, wewe kijana njoo nisalamie salamu ya Mungu, njoo. Dada Masi, sikiliza, Rahma, wewe utaitwa Rahma. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Salia.
Salio. Muislamu Mkristo? Mkristo. Unataka kujoin Islam? Saa hii?
Hapana.
Oh, haya njoo basi. Mpeni kiti.
Waislamu viti kama itapatikana.
Salio, mpatieni kiti. Mpatieni kiti. Waislamu leteni viti, Wakristo ni wengi. Kama kuna Mkristo ana swali, njoo hapa. Sisi tunasema Isa ibn Maryam, yani Yesu si mwana wa Mungu, ndio tunasema. Nani imani yetu? Na tuko na evidence. Wewe kama unaamini ni mwana wa Mungu, njoo utuletee verse. Tunaamini Yesu sio Mungu na ni imani yetu. Yesu sio Mungu. Kama una verse ni Mungu, njoo leta. Tunaamini Yesu hakufa msalabani wala hakuuawa msalabani. Kama una verse njoo ulete, utusaidie na sisi tuwe Wakristo. Sawa sio sawa? Bring the evidence. Let a verse utuconvince tukuwe Wakristo. Hata msikiti tubadilishe iwe ni kanisa. Lakini ikiwa hakuna evidence, na nyinyi mgeuke sasa muwe Waislamu. Mpatie huyo kijana aulize swali. Rafiki yangu, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani umesema?
Rogers.
Rogers, una swali ya kuuliza?
Sina tu.
Unaonaje wewe Muislamu? Uko tayari?
Siko tayari kwa sasa hivi, lakini
Ni nini kinakufanya usiwe Muislamu?
bado tu sijaamua.
Bado hujaamua. Mimi nikuulize swali. Unaendaga kanisa gani?
Mimi tu sina kanisa, ila kanisa yangu tu ni moyo wangu.
Hauendi kanisa kabisa?
Siendi.
Haujawahi enda?
Nilikuwa tu naenda, lakini kwa kipindi hiki siendi.
Kipindi hii huendi. Ukiona kanisa unapiga kona. Hauingii ndani. Ehe. Vizuri kabisa, hongera na usiwahi ingia.
Hapana tu si
Usiwahi, kipindi kiasi gani hujaenda kanisa?
niko na miaka 2.
Eh?
Miaka 2.
Miaka 2. Hasa na kuongezea usiende hata miaka 10. Sawa eh? Ukitaka kwenda nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, tunauliza Biblia ndio uende, sawa? Nehemia 12:40. Sikiliza, nyumba ya Mungu ni kina nani wanapatikana?
Mambo ya Nehemia 12:40.
Hapo sasa unafaa kwenda. Hiyo mahali Biblia itataja, hapo enda. Lakini ingine usiende. Na evidence Nehemia 12:40.
8:40.
12:40.
12:40 mambo ya Nehemia.
12:40. Masheikh wamekusanyika hapa, sikiliza.
Mashehe wako hapo, wako msikitini.
Inasemaje? Sikiliza hiyo.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao,
Mikutano miwili walisimama.
walioshukuru makuhani
Walioshukuru
Walioshukuru nyumba mwa Mungu.
nyumbani mwa, rudia sasa, soma vizuri.
Mungu.
Ehe. Ehe.
Ndivyo nilivyosimama, walivyosimama mikutano miwili yao.
Ehe. Walisimama mikutano miwili yao.
Walioshukuru nyumbani mwa
Ehe. Mwa Mungu. Mpe. Kuna mkutano ndani ya nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Sasa tunataka kuwajua ni watu aina gani. Sawa eh? Tukishawajua ndio hiyo nyumba tutatambua. Hawa wako ndani ya nyumba ya Mungu. Ni kina nani hao walioko ndani ya nyumba ya Mungu? Mpaendelee.
Na mimi
Wa kwanza ni Nehemia.
na nusu ya mashehe
Ya kina nani? Mpe. Mpe. Kumbe nyumbani mwa Mungu kuna nabii Nehemia na wengine wanaitwa kina nani?
Mashehe.
Mashehe. Unawajua? Ushawahi kuwasikia mashehe?
Waislamu.
Waislamu eh? Wanapatikana kanisani au msikitini?
Msikitini.
Kwa hivyo nyumba ya Mungu wanapatikana mashehe. Dini yao mashehe, dini yao
Msikiti.
msikiti, sawa? Kwa hivyo wewe ukienda nyumbani mwa Mungu, Biblia inakuambia uende nyumbani mwa Mungu ambao ndani kuna watu gani?
Mashehe.
Ambayo dini yao ni gani?
Waislamu.
Waislamu. Kumbe Biblia inataka uwe nani?
Waislamu.
Uko tayari? Kanisa usiende, lakini enda mahali mashehe wako. Na mahali mashehe wako ni msikitini. Huwezi kuwapata kanisani. Hapo mashehe wote hawa wakienda kuabudu Mungu ndani ya nyumba ya Mungu wanaenda msikitini, hawaendi kanisani. Kwa hivyo kanisani kama vile umekataa kwenda, usiende, unaenda msikitini. Uko tayari sasa?
Bado sijaamua.
Bado hujaamua? Nini nakuzuia?
Hakuna tu.
Kwa mwenyewe tu bado hujaamua. Mungu akupe hidayah. Mpatie huyu mwingine naye tumsikie. Kaa tu hapo sikilize maneno ya Mungu. Rafiki yangu, habari yako? Ongea kwa sauti. Unaitwa nani? Eh? Salion. Oh, una swali ya kuuliza? Huna swali ya kuuliza? Wewe dini yako ni gani? Eh? Ongea kwa Legio Maria.
Legio Maria. Lejo
Legioni. Legioni. Nani alikwambia uende na jioni? Eh? Ulijipata huko? Nini maana ya legio? Legio ni shetani, pepo mchafu. Marko 5:1 kama sijakosea. Sikiliza hiyo legioni maana yake nini? Wewe unaenda kwa shetani live live.
Baba, hiyo ungeweka kiporo bana.
Wacha aone tu.
Wacha aone. Haya.
5 anzia 5.
5:1 Luka.
5 anzia 5.
Ama Marko 5:1.
Marko 5:5. 5:5 anzia 5.
5:5. Mambo ya Marko.
Inasemaje?
Haya, sikiza mtu aliyejo. 5:5 inasema,
Inasemaje?
na siku zote usiku na mchana walikuweko makaburi, walikwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata
Ehe. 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 Huyo ako kaburini na ako milimani anapiga kelele na kujikatakata. Endelea.
kwa mawe.
Alikuwa anajikatakata kwa mawe huyu bwana. Ehe.
Na alipomwona Yesu
Na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbiu.
kwa mbali, alipiga mbiu, akamsujudia, akapiga kelele kelele kwa sauti kuu, akasema, ni nani nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Ehe. Endelea. Ehe.
Na kuapisha kwa Mungu, usinitese,
Yesu anamwambia Yesu, usinitese, huyu mwenye mapepo wachafu. Ehe.
kwa sababu amewaambia, ewe pepo mchafu,
Kwa sababu Yesu alimwambia huyo mwenye kujikatakata, ewe mwenye pepo mchafu,
Mtoke mtu huyu.
Mtoke mtu huyu.
Akamuuliza jina lako,
Sasa Yesu akamuuliza jina lake huyo mwenye pepo mchafu, hiyo pepo mchafu, huyo shetani, anaulizwa jina lake, unaitwa nani? Akasemaje? Huyo pepo mchafu, huyo shetani alipoulizwa unaitwa nani, akasemaje?
Akajibu, jina
Ehe, jina langu, ehe, Legioni.
langu ni Legion.
Mpe.
Anayo.
Anasema jina lake anaitwa Legioni, sawa sawa, huyo pepo mchafu.
Yes.
Na wewe umesema unaendanga kanisa inaitwaje? Kumbe unaenda kwa shetani na ujui. Nani alikwambia kanisa ya Mungu inaitwa Legioni? Legioni ni jina la shetani, pepo mchafu aliyekuwa anatesa watu, ndio anaitwa Legioni. Wewe ukawa unaenda kuabudu huko, si ni kupotea? Umepotea. Sasa uko tayari kubadilika?
Bado.
Bado hutaki kumrudia Mungu?
Unaenda kwa Legion bado?
Bado unaenda kwa Legioni.
Yes.
Nikwambie mahali unafaa kwenda.
Yes.
Unamjua Yesu? Unamjua Yesu? Unampenda?
Yes.
Unamkubali? Akienda mahali unafaa kwenda.
Yes.
Uko tayari tutafute mahali anaendaga na wewe uende huko,
Yes. Yes.
sawa? Usije ukaruka baadaye. Luka 4:16.
Naona yes imekuwa nyingi bado.
Yes imekuwa nyingi, amesema yes mara 20.
Haya.
Sasa hiyo yes mara 20 tuone kama ni kweli.
Ukae pale angalie Biblia. Njoo uangalie Legion. Kaa tu hapa hapa.
Kaa hapo.
Usiende.
Na kama kuna mtu ana swali, kiti iko hapo.
Tulia tu hapa.
Kama kuna mtu ana swali, kama kuna mtu ana swali, una swali?
Ndio hiyo.
Kuja, ingia.
Kitabu cha Luka.
Unaitwa nani?
Naitwa Jose.
Uko sawa kabisa?
Kabisa.
Dini yako ni gani?
Mimi nataka kuingia Uislamu.
Unataka kuingia katika Uislamu?
Yeah.
Haya. Haya. Hebu msikize huyo Ngugi. Ngugi, hebu ongea na huyu.
Hebu angalia kama wako wengi ama ni moja. Anaweza kuwa ni wengi.
Haya, Luka 4:16. Kama kuna mtu ana swali karibia.
Inasema mambo ni ya Luka 4:16 inasema,
Unasemaje? Sikiliza rafiki yangu hapa vizuri kwa umakini.
akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na huko ndo mahali Yesu amelelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na ilipofika siku ya ibada, siku ya Sabato,
akaingia katika sinagogi
akaingia katika nyumba ya Kiyahudi inaitwa sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe desturi kwa Kiswahili si ni kawaida?
Anayo
Yes.
Kumbe kawaida ya Yesu ikifika wakati wa kuabudu anaingia ndani ya nyumba inaitwaje?
Synagogue.
Synagogue. Synagogue ni Kiyahudi, sawa eh?
Yes.
Kwa sababu Yesu alikuwa ni Myahudi. Wayahudi walijenga nyumba wakaita sinagogi. Yesu, kiti moja ije, kiti ije hapa. Yesu akaingia ndani ya hiyo nyumba waliojenga Wayahudi, kwa Kiyahudi inaitwa sinagogi, sawa? Sinagogi kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili ni nini? Mimi naweza sema ni supermarket. Na wewe unasemaje? Kwa sababu ilikuwa ni siku ya ibada, alikuwa anafanya shopping ya futari, akaenda supermarket, inaitwa sinagogi. Wewe unasemaje? Inaweza kuwa ni nini ukifikiria? Inaweza kuwa nini? Au shikanishi rada? Sasa tufate Biblia, sawa? Ituambie ni nini, sawa?
Sawa.
Haya, Biblia, sinagogi ambayo Wayahudi walijenga na Yesu akaingia ndani, kwa Kiswahili maana yake nini? Soma mwenyewe, sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ongea sauti ambayo sio msafari. Bwana wewe kurusha mawe kesho na unakaa hivi utapigwa tear gas mbaya sana rafiki yangu.
Tetelo. Tetelo.
Hebu ongea vizuri bwana.
Kesho ni ile siku tunaenda Bwana.
Wewe kesho wewe kurusha mawe. Na unaongea hivyo hujachangamka.
Sinagogi.
Maana yake
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
ipe. Kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Kumbe Wayahudi wamejenga nini?
Akaingia ndani, sawa? Na wewe unafaa kufuata Yesu, uingie ndani. Ukiingia ndani ya msikiti kwa Kiyahudi sinagogi, watu watasema umekuwa dini gani?
Islam.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Islam.
Uko tayari?
Yes.
Saa hii wangapi wanamkaribisha?
Yes.
Waislamu takbir! Sasa rafiki yangu, kuwa Muislamu ni maneno mangapi? Mawili. Ukiyatamka hayo maneno mawili kutoka kwa moyo wako, unakuwa Muislamu. Nitakutamkisha ama nitakusemesha kwa lugha ya mtume wa mwisho, kisha nitakutafsiria kwa Kiswahili, sawa? Sasa ishike kwa mkono wa kushoto ya mic, mkono wa kulia onyesha moja, onyesha one, one. Onyesha moja, kidole moja kama moi hivi, sawa eh? Haya, sema bismi lahi rahman rahman rahim.
Bismi Lai Rasma Rasma Rahim.
Sasa umeanza kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
Ashabu an la ilaha illa wahid wa ashhadu
anna Muhammad
anna Muhammad
Rasulullahi.
Rasulullah.
Sema nimekubali kwa moyo
Nimekubali kwa moyo
bila ya kulazimishwa na kusema kwa ulimi,
bila ya kuwawasha na kusema kwa amini kwa ulimi ya kwamba hakuna Mola hapasaye kwa umbile kuabudiwa kwa haki
kwa ulimi ya kwamba hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Na naamini ya kwamba Isa Yesu ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Naamini ya kwamba Isa Yesu ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Waislamu takbir! Basi ushakuwa Muislamu kwa haya maneno machache, kwa kukubali Mungu mmoja na kukubali Yesu na kukubali Muhammad na manabii wa Mungu, tayari wewe ni Muislamu.
Asante.
Ungependa jina gani? Majina yako mengi ya kujuana. Majina mfano, kuna jina kama Adam, jina ya Kiislamu. Ibrahim, jina ya Kiislamu. Ismail, jina ya Kiislamu. Ishaq, jina ya Kiislamu. Musa, jina ya Kiislamu. Zekaria, jina ya Kiislamu. Yahya, jina ya Kiislamu. Daud, jina ya Kiislamu. Isa, jina ya Kiislamu. Muhammad, jina ya Kiislamu. Hassan, jina ya Kiislamu. Hussein, Umar, Abubakar, Ali, Salim, majina mengi ya Kiislamu. Ungependa jina gani?
Musa.
Musa. Waislamu takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Kuanzia leo utakuwa unaitwa Musa. Haya, mpatie huyu rafiki yangu wa pili.
Haya.
Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Joseph.
Ya.
Ehe, niambie, unataka kuwa Muislamu mwenyewe?
Ya. Mwenyewe kabisa.
Kuna mtu amekulazimisha?
Hakuna mwenye ananibisa.
Mwenyewe umependa kabisa?
Mimi napenda kabisa. Kabisa.
Waislamu takbir! Na kama kuna mtu mwingine amependa anataka kuwa Muislamu, mkono juu. Nani mwingine anataka kuwa Muislamu? Any other person who want to be Muslim, anataka kuwa Muislamu, welcome, kuja. Kama unataka kuwa Muislamu, kuja. Usiogope mtu. Wewe umezaliwa siku moja na unafanya uamuzi siku moja. Kama umependa Uislamu kwa moyo wako, unataka kujoin Islam, uwe among the Muslims wanaomwabudu Mwenyezi Mungu kweli kweli, basi kuja na upokee shahada na ukubali Mungu ni mmoja na unakuwa Muislamu. Rafiki yangu, kuwa Muislamu ni very simple. Onyesha moja. Sema ashhadu, ongea kwa mic, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu
Ashhadu han la ilaha illa lahu wa ashhadu anna
anna Muhammad
Muhammad
rasulu lahi.
rasul lahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi bila kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Allah.
Halha.
Na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba
Nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu Isa ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze katika Uislamu
Waislamu, takbir, takbir! Kwa hayo maneno machache ya kukubali Mwenyezi Mungu ni mmoja na kukubali manabii wa Mwenyezi Mungu, tayari madhambi yako yamefutwa. Ushafutiwa, wewe ni Muislamu Ungependa jina gani?
kabisa.
Majina yako mengi kama vile Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, majina ya Kiislamu hayo. Ibrahim, Ismail, Ishaq, majina ya Kiislamu hayo. Kuna Daud, kuna Sulaiman, kuna Zakaria, kuna Yahya, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Umar, kuna Abubakar, kuna Uthman, kuna Ali. Majina ya Kiislamu ni mengi tu. Ungependa jina gani?
Muhammad.
Muhammad. Waislamu, takbir, takbir. Umeitwa Muhammad. Nini maana ya Muhammad? 61:6. Sikiliza maana yake nini? Hiyo jina ni jina kubwa sana, kama vile huyu bwana amechukua Musa. Musa ni mmoja katika ule lazimi manabii wakubwa kabisa watano, na Muhammad pia yumo. Musa amepewa Taurat na amepewa amri 10. Muhammad pia vile vile amepewa sheria na amri. Maana yake nini? Sikiliza hiyo.
Inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha iliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema
Naam. Endelea. Natoa habari njema ya mtume.
ya mtume atakayekuja nyuma yangu,
Huyu ni Yesu anasema kuna mtume atakuja nyuma yangu, yani baada yangu,
ambaye jina lake
ambaye huyo mtume jina lake anakuwa anaitwa Ahmad au Muhammad.
litakuwa Ahmad au Muhammad.
Ukisikia Ahmad au Muhammad, endelea.
Inaendelea kusema, na maana ya majina mawili yote hayo
Maana ya majina haya mawili Muhammad na Ahmad ni moja tu.
ni moja.
Maana ya Muhammad, maana yake Muhammad mwenye kushukuriwa, maneno yake mazuri, vitendo vyake vizuri.
Maana yake ni mwenye kushukuriwa, maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri,
Nafaa maneno yako yawe mazuri
na kila chake, kwani vyake vyote
na kila chako na vyake vyote vizuri.
ni vizuri.
Kila kitu yako inafaa kuwa mzuri, maneno mazuri, maneno matamu, matendo mazuri, watu wakikuona wakushukuru. Umeelewa vizuri eh? Sio wakupige, wakushukuru kwa tabia yako nzuri, matendo yako mazuri, maneno yako mazuri, kwa sababu hata Muhammad matendo yake yalikuwa mazuri, maneno yake yalikuwa mazuri, alikuwa ni mtu mzuri kabisa. Mpatie huyo, amesema alikuwa anafikiria. Mpe huyu.
Huyu. Haya, naona amefurahia.
Mpatie. Amefurahi, mpatie. Rafiki yangu, si unaona watu wawili washakuwa Waislamu na washaamua tayari eh? Tayari eh? Ehe. Maneno very simple tu. Uko tayari? Bado uko tayari? Haya, hawa wawili waliokuwa tayari, haya kujeni hivyo, kujeni Kwa ustadi pale.
Hawa Waislamu wenyeji wa hapa.
Nyinyi wawili, nyinyi wawili. Haya, hebu Waislamu mkono juu, Waislamu walioko hapa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Raha sio raha. Haya, mkono chini.
Alhamdulillah.
Wakristo wanaompenda Mungu na wanampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yao, mkono juu. Wakristo. Wakristo wanampenda Mungu. Wakristo wanampenda Mungu, mkono juu. Wewe umevaa kofia, njoo nisalamie. Wewe rasta, njoo na wewe pia. Wewe njoo.
Rasta pia.
Wewe umevaa kofia, njoo. Njoo, njoo, njoo rafiki yangu. Huyu kijana pia kuja. Na wewe njoo, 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 usiogope. Wewe kijana, wewe njoo. Kuja. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Richard Kidonga.
Oh, Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Haya, karibu. VIP.
Karibu sana. Very important person.
Very important person. Bado hujakuwa VIM. VIM ni hawa very important Muslim.
Kaa hapo bwana. Unakaa mbali na sisi.
Kaa tu karibu na kaa karibu tu hapo.
Kijana. Kaa hapo.
Hebu Wakristo mkono juu, Wakristo, Wakristo. Haya, huyu amevaa jacket huyu. Njoo nisalimie.
Kabisa.
Njoo.
Asante sana.
Haya, rafiki yangu, habari yako?
Salama sana.
Haya, karibu. Patieni kitu.
Karibu sana ndugu yangu.
Haya, huyu aende pale, huyu ashauliza aende pale.
Oh, ameuliza.
Huyu.
Asante sana. Huyu amesikiza sana.
Haya. Amesikiza sana. Haya, hebu wewe njoo nisalimie.
Njoo kabisa.
Salamu ya Mungu, nini unaogopa? Kijana maridadi unaogopa nini? Hivi ndio utarusha mawe? Oga hivyo unaogopa, haya njoo nisalimie. Utaandikwa kazi ya NYS kweli?
Baba unajua marasta hawaogopangi na umewacha mrasta pale.
Hivi hivi unaogopa?
Warasta hawaogopangi.
Rasta haogopaje? Hebu rasta njoo, rasta. Rasta najua haogopi. Rasta njoo, salamu ya Mungu tu. Salamu tu ya Mungu. Usiwe na wasiwasi. Utanisalamia utarudi. Hata sijakuuliza, sitakuuliza swali. Salamu ya Mungu na unarudi. Njoo. Salamu ya Mungu tu, usiogope. Kuna huyu rafiki yangu ameshika bagi huyu. Njoo.
Mwenye baba.
Rafiki yangu njoo mwenye bagi. Angalia ni rasta mnaogopa, lakini vijana wanaume hawaogopi.
Unaona vidume ndio hawa.
Vidume ndo hao. Wao wanaogopa hiyo rasta nyoa baba. Marasta hawaogopagi. Rafiki yangu, habari yako? Unaitwa Anthony. Kwanza feel free, feel at home. Hapa ni mkutano wa Waislamu na Wakristo kutafuta uzima wa milele pamoja, ili kujua maneno ya Mungu kwa pamoja, waamue pamoja. Ni nzuri ni mbaya? Nzuri. Haya, karibu.
Karibu sana.
Karibu. Huyu aliuliza swali, huyu aliuliza, huyu aliuliza. Wewe sasa,
Sasa.
Haya, tulia tu hapo. Haya.
Hai.
Haya, mpatie huyu mwenye jacket.
Gani hapa?
Huyu ndo alikuja mbele huko.
Alikuja mbele. Alikuja mbele.
Mpatie.
Asante.
Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Mkristo.
Oh, mimi ni Muislamu kama Musa, kama Ibrahim, kama Muhammad, kama Yesu. Na wewe ni Mkristo kama nani?
Eh?
Mimi najivunia kuwa Muislamu.
Aha.
Ni Muislamu kama Ibrahimu, kama Musa, kama Yesu, kama Muhammad. Na wewe ni Mkristo kama nani?
Kama Yesu.
Kama Yesu. Anasema kama Yesu kisha anacheka. Rafiki yangu, Yesu hajawahi kuwa Mkristo. For your information, hajawahi.
Jesus.
Unaonaga kanisa gani?
Pentecost.
Na Yesu aliwahi kwenda Pentecost.
Unajua
Unajua maana ya Pentecost? Yesu unaenda kanisa inaitwa Pentecost.
saidi kona karibu sijaenda, nimekaa sana kama sijaenda
Oh, ulienda wakakwambia hii ni kanisa inaitwaje?
Pentecost.
Walikudanganya. Pentecost sio kanisa. Natoa evidence. Nikufundishe Pentecost manake sio kanisa, na ungeenda kukaa huko ungeendelea kukupoteza. Pentecost is not a church. What is Pentecost? Matendo ya Mitume 2:1.
Mambo ya Matendo 2:1.
Hapo ndio alianzia kudanganywa. Kama yule mwingine aliambiwa legioni ni kanisa.
Legioni.
Sio kanisa, ni jina la shetani.
Bwana.
Pentecost sio kanisa, ni nini? 2:1 Matendo.
Lakini amesilimu. Lejio amesilimu mashaallah.
Amesilimu. Mashaallah. Soma.
2:1.
Inasemaje?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste.
Siku ya nini?
Pentekoste.
Kumbe Pentecost ni siku, sio kanisa. Mpe.
Ni kama kusema siku ya Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Sio kanisa, ni siku. Ni kitabu gani imesema hivyo?
Matendo 2:1.
Matendo 2:1.
Arudie usikie.
Pentekoste.
Soma mwenyewe inasemaje?
Pentekosti,
Soma aya basi.
Hata ilipotimia.
Anzia hapo hata ilipotimia.
hata iliyotimia siku ya Pentekosti.
Aha. Ni siku, sio kanisa. Walikudanganya. Walichukua siku kama Monday wakasema ni kanisa, na si kanisa, ni siku. Ni neno la Kilatini inamaanisha siku. Na siku yenyewe ni siku ya Jumapili. Sasa walikudanganya tu bure. Ndio maana tunaweka hapa ukweli wazi na tunatoa evidence. Una swali ya kuuliza Waislamu? Swali yoyote ile unaona unaweza uliza Waislamu. Uliza nisikie.
Kama hizi majina zenye umeambia waseme, unajua kwa Kiislamu sijaelewa. Kama wenye umewaambia wainue kidole hivi alafu ukasema hiyo majina.
Naam.
Yeah.
Yaani ile kuonekana ile shahada Mungu mmoja kwa kidole. Nilisema hivi, walionyesha katika kidole Mungu ni mmoja kwa kidole, sawa eh? Yalionekana kwa kidole yao. Hii ni moja, hii ni tano. This is five. Ukivunja hizi maana yake hizi nne yote ni urongo. Inabaki ngapi? Moja. Na ndio inatakikana Mungu ni mmoja ionekane kwa kidole. 6:4 Kumbukumbu la Torati, mpe huyo akusomee.
Kumbuka la Taurati 6:4 inasema.
6:4 inafaa uonyeshe kwa kidole Mungu ni mmoja.
Inasema. 6:4 inasema.
Inasemaje?
Mambo ya kumbuka la Taurati na inasema hivi.
Ehe.
Angalia huku vijana. 6:4 inasema.
Ehe.
6:4. Sikizeni Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Naam. Ehe. Ehe. Unasikia? Bwana Mungu wetu Bwana mmoja. La ilaha illa Allah.
Illa Allah.
Mungu ni mmoja tu. Endelea.
Inaendelea kusema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Ehe. Ehe. Unaona? Unasema kwa moyo, kwa moyo wako. Na hawa niliwaambia, nasema kwa moyo, nasema kwa ulimi, eh? Nasema kwa moyo na kukiri kwa ulimi.
kwa ulimi.
Unasema kutoka kwa moyo. La ilaha illa Allah, Mungu ni mmoja.
Illa Allah.
Endelea.
Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote
Ehe. Tena kwa roho yako yote. Endelea.
na kwa nguvu zako zote.
Tena kwa nguvu zako zote.
Na maneno hayo
Sasa maneno haya kusema la ilaha illa Allah
ninayokuamuru leo
ambayo leo umeamrishwa,
yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako
endelea. Nawe unafaa kufundisha watoto wako kwa bidii.
kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako
Unanena wakati unaketi katika nyumba yako
na utembeapo njiani
na unapotembea ni la ilaha illa Allah, na unapolala ni la ilaha illa Allah, na uondokapo ni la ilaha illa Allah.
na unapolala na uondokapo. Yafunge, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako.
Yafunge, yafunge, ehe, wako mpe, yaonekane kwa mkono wako moja hivi, au unapiga tasbih astaghfirullah, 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 au unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Unaangalia hapa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mara saba nimetaja kwa mkono. Biblia ndio inasema. Nini ile kitu mnashikaka kwa mkono ni bia tu na pombe, hamshikangi maneno ya Mungu na nyama ya nguruwe. Una swali ya kuuliza? Umeelewa eh? Una swali ya kuuliza?
Bana,
Una? Una swali ya kuuliza? Waislamu, una swali ya kuuliza Waislamu?
Wamejaa hapa.
Wamejaa Waislamu ni wengi tu. Una kitu ya kuuliza?
si siku ya leo.
Amini kuulize. Kwa nini usiseme la ilaha illa Allah, usiseme Mungu ni mmoja?
Kama unasemaga kwa siri.
Mbona usiseme Mungu ni mmoja? Usikubali Mungu ni mmoja? Mbona usikubali Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja.
Sio wawili, sio watatu.
Hapana. Hapana.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Takatifu. Ni wangapi hao? Hao ni wangapi?
Watatu.
Na si ndio unasemanga ni watatu? Mbona leo unapinga? Ukiwa kanisani si unasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Takatifu. Ni Mungu ngapi hizo? Ongea kwa mic. Ni Mungu ngapi hizo?
Tatu.
Ndio tunakwambia kataa hiyo tatu. Sema ni ngapi? Ni moja. 12:29. Marko 12:28.
10:28.
12.
12:28, mambo ya Mariko inasema.
Huko kanisani mnasemanga Mungu ni tatu, ndio maana Allah anasema walaqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa thalithu thalatha. Wamekufuru, wamekosea wale wanaosema Mungu ni tatu ndani ya moja, ama ni moja ndani ya watatu. Sikiliza hiyo maneno.
Inasema, na mmojawapo waandishi akafika,
Sikiliza rafiki yangu, mmoja katika waandishi akafika kwa Yesu.
akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Sasa Yesu anaulizwa. Anaulizwa ya kwanza ambayo inafaa tufanye ni gani? Huyu sikumwambia aanze kusali, sikumwambia afunge. Ya kwanza nimwambia aseme la ilaha illa Allah, ndio ya kwanza.
Illa Allah.
Endelea.
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii.
Yesu anasema ya kwanza ndio hii, nyinyi hamfai kufunga, hamfai kusali, hamfai kutoa zaka mpaka mtekeleze hii ya kwanza. Hii ya kwanza ukishafanya, hii ingine inafuata. Ya kwanza ni gani?
Ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Sikizeni enyi watu wa hapa,
Bwana Mungu wetu,
Bwana Mungu wetu.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja anayo.
Mpe Yesu, enda 32. Yesu mpatie. Yesu alipoulizwa akasema Bwana Mungu wetu ni ngapi?
Moja.
Ni moja tu, sio tatu, moja. 32, sikiliza.
Yule mwandishi
Yule ambaye aliambiwa Mungu ni mmoja,
akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba
hakika wewe Yesu, hakika mwalimu Yesu umesema vyema ya kwamba Yesu amesemaje?
Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine
Mungu Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine, la ilaha
mwingine illa Allah, ila yeye tu,
ila yeye tu, la ilaha illa Allah.
illa Allah
Mungu ni mmoja, hakuna mwingine ila yeye. Ndio maneno aliyosema huyu na yule. Mpe hiyo maneno, si mzuri?
anayo.
Mungu ni ngapi?
Moja.
Na hakuna mwingine. Uko tayari kusema hivyo? Are you ready to say that? Uko tayari eh? Kama uko tayari kusema hivyo, unafaa ufanye nini? 12 21 108. Kama uko tayari kusema Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye, unafaa kufanya nini?
21:108 inasema
Kwa kusema Mungu ni mmoja, unafaa kufanya nini? Sikiliza 21 108 inasemaje?
108, sema sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila kwamba Mungu wenu, Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Sema, sikuletewa wahi, sikufunuliwa, ila ya kwamba Mungu wenu, Mungu wenu. Na huyu amekubali. What's next? Kama amekubali,
Je, mumesilimu?
Je, silimu? Kumbe next ni kusilimu. Mpe. Ukikubali Mungu ni mmoja, unaulizwa je, mmefanyaje?
Unasilimu?
Kumbe inatakana ufanye nini? Uwe nani?
Muislamu.
Uko tayari? Uko tayari? Ukiwa Muislamu unapata 9:27 Qur'ani.
Ngapi hapa?
9:27.
9:27 Qur'an.
Unapata nini? Ukisilimu.
Kabisa.
9:27.
Inasema 27, inasema Qur'ani 9:27 inasema, kisha baada ya haya, kisha baada ya haya,
Badiliko kwa 9. Inasemaje? Sikiliza, baada ya kisha baada ya haya,
kisha baada ya haya
wewe Bali Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakayo katika wale makafiri,
atawasamehe awatakao katika wale waliokufuru, maadamu silimu.
maadamu watasilimu, watatubia.
Mpe.
Anayo
Kumbe ukisilimu Mungu anakusamehe makosa yako, madhambi yako. Kwa kusilimu tu Mungu anakusamehe ile yote ulifanya, ile kusema Mungu ni tatu, ile kusema Mungu anazaa, hiyo yote Mungu anafuta. Uko tayari sasa? Umeamua mwenyewe,
hiari yako baba.
hiari yako. Are you ready to be a Muslim? Kama hawa washasilimu tayari wawili hawa, wewe unakuwa ni mtu wa tatu. Ongea my friend, niambie sasa, uko tayari? Hapo Ibilisi anafanya kazi. Shetani anatia wasiwasi. Hapa anakutia wasiwasi sana. Unasemaje? Umeamua? Wangapi wanataka amue? Wangapi wanamkaribisha? Waislamu, takbir! Takbir! Hao wote ni ndugu zako katika imani, maadamu utasilimu watakuwa ni ndugu zako. Wako tayari? Umeamua au bado? Yote katika Uislamu hakuna kulazimishana. If you are not ready, hatukulazimishi. It is not must. It is your choice. Ni hiari yako. Uko tayari au bado?
Bado kiasi.
Hiyo kiasi, subiri usikilize, mpe huyo. Ukiamua utatuambia.
Haya,
Ampatie huyo. Rafiki yangu, habari yako?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Isaac Ongeri,
Isaac Ongeri. Kuna bwana mmoja anatusumbua anaitwa Titus Ongeri. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Una swali ya kuuliza
Sina swali upande hiyo.
upande wa Ukristo?
Yes.
Una upande wa Uislamu una kitu ya kuuliza?
Upande wa Uislamu ndio sina swali kuhusu, sijaelewa sana mambo ya Uislamu.
Upande wa Ukristo una kitu ya kuuliza?
Upande hiyo sina swali.
Hauna swali upande yote mbili.
Kwa saa hii sina swali.
Unaonaje wewe Muislamu?
Labda nikifikiria na nipewe mashauri kuhusu Uislamu inaendaje.
Oh, yani ukishapewa ile mashauri inaendaje unaingia.
Nikikuwa na nyakati mnielezee, lakini sio kwa sasa.
Okay. Sio kwa sasa.
Ndio.
Si sasa hivi. Hapo ndio mahali pake. Hakuna mahali ingine. Kwani ukiwa mgonjwa unaendanga wapi?
Kwa ugonjwa ni kwa hospitali.
Oh. Na kwa Muislamu mahali yake ni hapa, huwezi enda hospitali. Hapo ndio mahali ya mtu kuwa Muislamu. Na ni hapo ndio mtu anaamua, na ni hapo ndio mtu anauliza maswali yote ile akona dukuduku. Umenielewa?
Hapo nimekushika.
Sasa
Kwa upande ya kubadilishwa kutoka
si urudi kwa Mungu tu, unaenda mbali na Mungu.
Already mimi ni Mkristo.
Au ukiwa Mkristo haimaanishi uko karibu na Mungu?
Nakubali mimi ni Mkristo, niko na Mungu.
Hapana.
Au niambie basi.
Uko na Mungu ngapi?
Mungu ni mmoja.
Nani? Si yule aliumba mbingu na ardhi?
Ni huyo tu mmoja.
Huyo mmoja. Anazaa.
Kwa sahi.
Amezaliwa.
Na Roho Mtakatifu.
Mungu huzaliwa. Mungu huzaliwa. Mfano, huyo Mungu wenu ambaye amezaliwa kwa Roho Mtakatifu, amezaliwa na nani? Mwanamke anaitwa nani?
Maria.
Maria. Kumbe Maria amezaa Mungu, sawa? Ambaye anaitwa nani?
Hebu rudia swali.
Si Mungu amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Si ulisema hivyo?
Yesu ndiye alizaliwa na Maria. Yesu.
Yesu, si ni Yesu ndo Mungu?
Mungu ni baba yake.
Yesu sio Mungu. Yesu sio Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Na baba yake ni nani?
Mungu.
Na mama yake ni nani?
Maria.
Maria akimwona Yesu atamuita nani?
Mwanawe.
Na Mungu Baba akimwona Yesu atamuita nani?
Mwanawe.
Mariamu na Mungu akionana sasa.
Wataitanaje? Hebu Waislamu upande huu mkono juu Waislamu. Haya chini. Huyu dada huyu amevaa bluu. Dada, hebu njoo nisalamie. Njoo. Haya. Umesema Mariamu akimwona Yesu anamuita mwanangu, sawa?
Ndio.
Na Mungu akimwona Yesu anamuita mwanangu, sawa?
Ndio.
Mariamu na Mungu wakionana sasa face to face, tayari wako na mtoto mmoja wao, sawa? Washapata mtoto ni Yesu, sawa? Wakionana wataitanaje?
Sasa hapo ndio sijaelewa kati ya
Kule kanisani Catholic wanafundisha, wanasema Mariamu ni Queen of Heaven, malkia wa mbinguni, si ni kweli?
ndio.
Na wanasema Mungu ni King of Heaven, ni mfalme wa mbinguni, si ni kweli?
Ndio.
Na Yesu anasema ni princess, kwa sababu babake ni mfalme na mama yake ni malkia, yeye ndio princess, si wanasema hivyo? Sasa sikiliza Mungu anasemaje, Hosea 2:1.
Mambo ya Hosea 2:1.
Mulifanya Mariamu awe mke wa Mungu. Sasa sikiliza Mungu anasemaje, amekasirika sasa.
Balai.
Hiyo imani mnafaa kuacha my friend. Hii ya kusema Maria ati ni mama wa Mungu, mara wanasema ni Queen of Heaven na Mungu ni King of Heaven na Yesu ni princess wao. Ai, kwani ni Queen Elizabeth?
Hosea ngapi
Hiyo kali 2:1 inasemaje?
2:1. Mambo ya Hosea inasema 2:1. Nchi hii 2:2.
2:2.
Msihini mama yenu,
Huyu ni Mungu anaongea, anasema msihini huyo mama yenu,
msihini mama yenu,
msihini huyo mama yenu, msihini, kwa maana yeye huyo Mariamu, Mungu anasema huyo si mke wangu wala mimi.
msihini, kwa maana yeye si mke wangu, wala mimi si mume wake.
Sasa Mungu amekataa hiyo maneno, amekataa hiyo,
Mungu amekataa.
Ndio.
anasema huyo si mke wangu na mimi sio mume wake, siko huko. Kwa hivyo kama ana mtoto ni yake, sio wangu. Sijui kama unanielewa. Nikisema huyu si mke wangu na yeye mimi sio mume wake, huyo mtoto ni wangu?
Hawezi kuwa wako.
Si nimeenda mbali?
Ndio.
Sasa mtoto anabaki na mama. Marko 6:3.
My God.
Marko 6:3.
6:3 inasema
Mungu asharuka hiyo business. Futi 100 amesema siko huko.
kabisa.
Huyo sio mke wangu na mimi sio mume wake. Na huyo mtoto sio wangu, nimejitokea huko.
6:3.
Inasemaje?
Alafu kuna mahali anauliza talaka yake. Hiyo barua nilimwandikia iko wapi?
Inasemaje?
Inasema hivi, kitabu cha Mariko 6 aya 3 inasema hivi.
Inasemaje?
Huyu si yule seremala,
Huyu si ni Yesu yule seremala.
mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu.
Mwana wa nani? Mwana wa nani? Mpe.
Anayo.
Unaona maneno? Tunaambiwa Yesu ni mwana wa nani?
Mariam.
Kwa sababu Mungu amemuruka. Amesema siko huko, sizagi na mtu mimi. Kwa hivyo Yesu anaitwa mwana wa Mariamu. Amezaliwa kwa muujiza. Haya, unasikia maneno?
Ndio.
Ukikubali hivyo kwa Yesu ni mwana wa Mariam na Mungu ni muumba wa mbingu na ardhi, hana mtoto, ukikubali hivyo unakuwa Muislamu. Ndio imani ya Kiislamu. Wale wanaosema Maria ni mama wa Mungu wanakosea. Wanaosema Maria ni Queen of Heaven wanakosea. Mariamu sio Queen of Heaven wala si mama wa Mungu. Maria ni mwanamke mtakatifu, amezaa mtoto akiwa bikira kwa nguvu ya Mungu, kwa uwezo wa Mungu. Na huyo mtoto ni wake, anaitwa Yesu mwana wa Mariamu. Ndio imani yetu hiyo. Tunamtakasa Mwenyezi Mungu, hatukubali Mwenyezi Mungu atukanwe. Hakuzaa wala hakuzaliwa, ni mmoja tu. Na dini ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na ndio dini ya manabii. Mfano, si unamjua Yohana Mbatizaji?
Ndio.
Alikuja na dini, alikuja na dini gani? 21:23 kitabu cha Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 21:23 inasema, mambo ya Mathayo
Inasemaje? Kwanza 3:99, hebu anza hapo. Qur'ani 3:99
3:99.
inasemaje?
Naye baba 3:99 inasema, wacha ifikie 99, 99.
Inasemaje? Ehe. Naam.
Haya, 9 muhimu.
Naam.
99 inasema, sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia ya dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio naingia hapo. Inasemaje? Sema. Ehe. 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 Njia mpe. Njia yani dini ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia njia ni dini ya Mungu, sawa? Kwa sababu dini ni Kiarabu, neno dini.
Sawa.
Ad-din ni dini, ni lugha ya Kiarabu. Kwa Kiswahili njia, sawa eh?
Sawa.
Kuna dini ya haki, kwa Kiswahili njia ya haki. 21:32 Mathayo
21 Mathayo.
32.
Haya, 21.
Inasema 32.
Asante sana.
Ehe.
32 inasema hivi, 32, kwa sababu Yohana
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuja kwenu kwa dini ya haki.
alikuja kwenu kwa njia ya haki.
Mpe. Tunaambiwa huyu Yohana alikuja kwa watu na dini ya hiyo.
Haki.
Dini ya haki inaitwaje? Katika Biblia hakuna mahali inasema Ukristo ni dini ya haki. Hii dini ya haki alikuja nayo Yohana Mbatizaji inaitwaje? Qur'ani ilijibu, inna dina inda Allahi Islam. Soma hiyo 3:19.
Angalia huko
Sikiliza hiyo 19.
3:19.
Inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki, hiyo dini ya haki ambayo Yohana Mbatizaji alikuja nayo, ambayo imetoka kwa Mungu ni,
ni Uislamu anayo.
unasikia maneno, dini ya haki ambayo manabii walikuwa wanakuja nayo inaitwaje?
Uislamu.
Uko tayari kuifuata?
Siko tayari.
Kwa nini? Nini hujaelewa?
Siwezi kata kauli kwa haraka mpaka nifanyiwe
Upasuaji.
upasuaji wa Kiislamu dini ndio nielewe, ndio nibatishe kutoka Uislamu.
Sasa si hiyo ndio dini ya Uislamu, dini nzuri, dini ya amani, dini mzuri kabisa, dini ya manabii, dini ya kuamini Mungu ni mmoja, dini ya Yesu, dini ya Muhammad, dini ya Ibrahim, dini ya manabii. Kwani unataka dini isiyokuwa ya manabii?
Ndio ni hiyo, lakini mpaka nikalishwe chini nifanyiwe usemi ndio ni kitambo nikate kauli.
Haya, tunakukalisha baadaye chini pole pole tukufundisha, si hivyo? Una maswali unataka kuuliza privately, tumekuelewa, mpatie huyo sasa. Huyu hataki public, huyu anataka private, mpatie huyo.
Haya, haya, mwenye begi
Rafiki yangu mwenye begi, unaitwa nani?
Naitwa Andrew.
Andrew. Andrew Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Unataka kuwa Muislamu? Una swali ya kuuliza? Una kitu ya kuuliza? Unaonaje wewe Muislamu?
Siwezi kuwa Muislamu.
Nini mbaya?
Hakuna
Hakuna. Na Yesu akisema wewe Muislamu?
sifuati Yesu, nafuata Mwenyezi Mungu. Nafuata Mwenyezi Mungu.
Ufuati Yesu?
Nafuata Mwenyezi Mungu.
Na Mungu akikupa zawadi utachukua?
Nitachukua.
Wacha tuulize, Mungu unampa zawadi gani huyu? Marko 3, Luka 3:11. Luka 3:11.
Luka 3:11 ni zawadi kutoka kwa Mungu.
11. Mungu unampa zawadi gani huyu bwana? Sikiza Mungu anasemaje ndani ya Biblia. Mungu anaongea ndani ya Biblia, anakuambia uchukue hii zawadi.
3:11 mambo ya Luka inasema
Sikiliza.
kabisa, inasema
3:11.
akawajibu akiwaambia,
Mungu anaongea, anasemaje?
mwenye kanzu mbili,
Mungu anaweka sheria, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili mpe.
mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu anayo.
Sheria ya Mungu, mtu akiwa na kanzu mbili na mwingine hana, huyo mwenye mbili anampa huyo hana, sio? Mimi niko na nne, nikupe ngapi? Kwa mujibu wa Biblia
Ongezee moja, mbili.
nikupe ngapi? Biblia inasema Mungu anaongea, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, sawa? Mimi niko na mbili, mbili, nne. Nikifuata maneno ya Biblia ya Mungu, inafaa nikupe ngapi?
Nipe moja.
Nikikupa moja ukavaa hiyo kanzu, watu watasema umekuwa dini gani?
Nasema nitakuwa Muislamu.
Kumbe Mungu anataka uwe nani?
Ni bado pia mapadri wanavaa nini kanzu.
Hawavai kanzu? Ile inaitwa Maxis. Sio kanzu ile. Kanzu ni hii. Kanzu takatifu. Kwa sababu gani unajua? Kanzu ina staili yake ya kuvaa na inaendana na hiyo staili. Ile sio hiyo, hii ni tofauti. Walawi 16:4, sikiliza staili yake. Walawi 16:4 inasemaje?
Mambo ya Walawi 16:4, mambo ya Walawi.
Kitabu cha Walawi ni baada ya Hesabu tu. Mwanzo, Hesabu, Walawi.
Ninayo baba, ninayo baba, usio na wasiwasi.
Inasemaje?
Mambo ya Walawi
Ni kabla ya Kumbukumbu la Torati 16:4.
16:4, mambo ya Walawi. Angalia hapo baba, hii ni kitabu chenu mnasomanga kanisani.
Sikiliza hapo. Sikiliza hapo.
Angalia inasema hivi, angalia na macho yako hapa.
Inasemaje? Angalia na macho yako.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Mungu anasema ataivaa ile kanzu takatifu tena ya uzi.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Angalia rafiki yangu, hii ndio suruali ya kitani. Angalia huku. Hii inaendana na kanzu. Hii uende nayo ofisini. Hii inaenda na kanzu. Endelea.
atafunga ule mshipi wa kitani,
Hii suruali ya kanzu iko na mshipi wake wa kitani wa uzi. Endelea.
naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Angalia huku. Hii ni kofia ya kitani. Kofia, kanzu na suruali yake. Endelea.
Hayo
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
mavazi matakatifu anayo.
Mpe. Unaona maneno? Kofia, kanzu na suruali yake. Mungu anasema hayo ndiyo mavazi.
Takatifu.
Ukivaa hii kofia na ukavaa hii kanzu na suruali yake ambayo kanisani hakuna, ukipita barabarani watu watasema umekuwa dini gani?
Uislamu.
Kumbe Mungu anataka uwe nani?
Uislamu.
Uko tayari?
Bado.
Kwa hivyo unakataa Mungu. Mwambie Mungu nimekataa. Fanya vile unataka. Mwambie hivyo Mungu. Eleza. Waislamu takbir. Waislamu raha sio raha. Waislamu takbir. Hatulazimishi mtu mpaka mwenyewe kwa moyo wake aseme la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Illallah Rasulullah.